Dakta mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa hivi sasa tunaingia katika kitengo cha pili cha Tamrini, ambapo hilo tunaangazia masuala ya dhulma dhidi ya kina mama, wanawake, wasichana na aghalabu dhulma tu zote nchini. Studioni mimi naitwa Gladys Mungai, karibu yangu ni Dorcas Nyokabi ambaye ni mkurugenzi mkuu katika wakfu wa Dorcas Nyokabi Foundation. Karibu yake tuna Jennifer Waruinge kutoka Waridi, wakfu wa Waridi. Kando yake ni Askofu Edwin Kimani na mwisho kabisa tunaye Claire Imali ambaye ni kiongozi wa vijana katika chama cha ANC Party na pia mshirikishi na champion wa masuala ya haki za kibinadamu nchini. Karibuni sana katika studio zetu za KBC. Na moja kwa moja pengine nitakuwa ndaanza na wewe Askofu, na asante sana kwa kuitikia mwito, umetusaidia kuleta uwiano katika hii paneli yangu hii leo. Nitakuwa naanza na wewe na pale mtazamaji nyumbani na wanaotazama wanajiuliza ni visa vipi ama ni vitu gani vinavyochangia katika kuwepo kwa idadi kubwa ya visa vya dhulma jinsi dhidi ya kina mama na hata kina baba pale miongoni mwa jamii.
Okay, asante sana kwa mwaliko and ya kwanza kabisa niseme ile inafanya sana hii experience iko kwa saa hii ni kwa sababu ya misingi, na kitabu cha Mungu kinasema misingi ikiharibika ya tutakuwa na shida. Misingi ni mingi, kuna msingi ya nyumbani, kuna misingi ya kanisa, kuna misingi ya nchi, na pia kuna misingi kama hiyo umesema ya ANC party ya kuna sio misingi ya hizi NGOs kama hizi zinatumika kusaidia vijana. So misingi ikiharibika, that is the main cause, na hiyo ndio we need kama nchi to address, na pia tuseme huyu mwanamke anafanyiwa dhuluma ni nani? Kwa sababu mpaka binadamu, mpaka vijana, mpaka wazee wajue huyu mwanamke ni nani Mungu alipatia mwanaume ya? So that tukiongea maneno ya dhuluma tunasema tumekosea wapi kutimiza vile Mungu alikuwa anataka huyu mwanamke afanyie mwanaume, because sana sana ile shida iko ni against the women, na ndio hiyo tuliona hii femicide ikifanywa the other day, ndio tuelewe kabisa huyu mwanamke, the man ni nani huyu mwanamke Mungu alikupatia, na tukielewa hiyo then tutakuwa tukiangalia huyo mwanamke kama value, kama a gift kutoka kwa Mungu, ile inatimiza ile purpose ya Mungu anataka kwa dunia. Tuko pamoja?
Naam. Kwa hivyo sasa unavyosema ni kwamba masuala ya kuzingatia masuala ya misingi katika jamii ilivyoko kwa sasa, maanake kila siku baada ya nyingine tunashuhudia kuripotiwa tu kwa kisa kimoja ama kingine. Ni kwamba kwa sasa tunegeuka ile misingi, ni kwamba tumeitupilia mbali, ama tatizo liko wapi?
Tatizo liko hapa. Mwanamke first of all niseme mwanamke ni gift ya Mungu, na hiyo ndio womb ile Mungu analeta any change kwa nchi, because mwanamke ni kanisa la Mungu ya? Na kama tunaheshimu kanisa la Mungu tutaheshimu mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anatimiza ile Genesis 1:28 ya multiplication. Mungu alipotaka kufanya kitu aliumba dunia, alafu akaumba familia ya Abraham na bibi yake, si ndio? Lakini akampatia huyu helper wa kuincrease, kuongeza ile purpose ya Mungu alikuwa anataka atimize kwa dunia. So familia ilianza hapo. Kwa hivyo hiyo msingi ya familia kama imeharibika, kama hakuna uelewano, kama hakuna mapenzi ya, kama hakuna ile purpose ya Mungu aliumba dunia, tutakuwa na shida. Na kama vile wanaume na mwanamke yule ameolewa haelewi hiyo sababu ya hiyo familia ni ya nini kulinganisha na vile Mungu anataka, lazima tutakuwa na shida. Kwa hivyo ya kwanza ni kuelewa purpose ya Mungu ya familia ni nini. Ya? Ya pili ni kujua hiyo mwanamke mpatiwa kwa hiyo familia ni image ya Mungu. Kwa hivyo ukimuona unaona upendo wa Mungu, ya? Unaona the beauty ya Mungu, ya? So tukishikilia the tenets zile za Mungu za kusema urespect the image ya Mungu, ya? Tutaweza kupambana na hii ni shida ya femicide.
Asante sana. Claire, nitakuwa nakuja kwako nikitoka kwa Askofu Claire. Mtazamaji, ni binti aliyeko kando na askofu kutoka ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu, na kilichoko unapata pale katika mitandao ya kijamii.
Amesema kweli kwamba visa vingi ni dhidi yetu kina mama ama wanawake, lakini ukifuata pale wanavyozungumza katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba wasichana siku hizi tunapenda vya bwerere, hatutaki kufanya kazi. Pengine una msimamo sawia na huo ama msimamo wako ni upi? Ndio, pengine wakati mwingine unapata kwamba hata nikipenda cha bwerere si lazima uniue pale. Sasa mtazamo wako ni kwamba pengine kama vijana pale nyumbani, kama wasichana tumekuwa tu na utepetevu kwamba sitaki kufanya kazi, nataka pengine Nyox akanipatia pesa zake hapa na pale, na ndiposa visa kama hivyo vinachangia pengine ongezeko la visa hivi.
Kwanza nashukuru sana idhaa ya KCB kwa mwaliko huu, na pili ningeanza na kulaani utendo wa uuaji wa wanawake kwa kuwa umekuwa it's scary sana na the rate is ni alarming. Vile umesema kuwa ati wanawake wanapenda vya bwerere na hata kiwa wanapenda vya bwerere hawapaswi kuuawa. Mi nasema hivi, ukosefu wa umaarifa na kuzungumziwa kwa watoto wetu wa kike. Tungeweza kuwapatia watoto wetu wa kike maarifa na mazungumzo mema, kufuata maadili, ingekuwa jambo la muhimu sana. Na pia wasichana wetu, like anything that shines does not come for free. Like nafaa tufikirie mara ya pili, ni mbona huyu mtu ameniitia hili na ni kwa nini? Watoto wetu, wasichana wetu si ati hawapendi kufanya kazi, ni ukosefu wa empowerment. Na nimeona wasichana wengi sana huku nje wana talanta nyingi ambazo wasichana wengine wanafaa kuiga mfano mwema kwa hao wenye wana hizo talanta, kama talanta ya ushonaji wa vikapu, talanta nyingi like kusonga nywele. Tunaweza empower wasichana wetu kufanya vitu kama hivyo, na hivyo tutaweza kukosa kushuhudia maneno ya femicide.
Naam, asante sana. Pengine nimshirikishe Nyox katika kauli hiyo. Tunavyoambiwa kwamba hatupendi kufanya kazi, na kilichoko ni kwamba anasema kwamba tatizo lililoko ni kwamba hakuna zile nafasi za kazi ama hiyo empowerment anavyosema katika kuwashirikisha vijana katika kufanya kazi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Okay, cha kwanza asante. Cha kwanza mimi ningesema si eti wasichana wataki kufanya kazi. Wanapenda kufanya kazi, ila sasa wanaiga. Sasa mtu akikuona kama wewe, amekuona una shine, unaishi maisha mazuri na nini na nini, anataka yani hata akiwa kama hajafikia hiyo level, yeye anataka kufanya nini? Kukaa maisha kama ya kwako, lakini sasa ajui kwenye umetoka wewe, umefanya kazi gani ili ufikie wapi, ufikie wapi. Sasa unakuta wasichana wengi wanachukua easier way, shortcut, na unaambiwa kwa life hakuna shortcut, lakini hii haimaanishi ni vizuri kuua wanawake, ila wadada wetu kama sasa let's say for example, kitambo sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapelekwa kwa mashangazi wetu kuongeleshwa. Wewe sasa hivi lini umesikia mtu hata anaenda kwa relative kuongeleshwa ama nini ama nini? So unakuta hana ile knowledge ya kufanya. Hata mtu akimuita mtu, even if he's a stranger, anaenda tu juu anataka hiyo maisha, alafu anataka, lakini sasa hana ile maarifa ya kuwa anaweza kuwa pengine huyu mtu anamuita, anamuita, anamuita kwa nini na nakupatia hiyo kitu kwa nini, hajiulizi. Kwa hivyo anaenda tu, anaenda kufanya tu mambo yake.
Naam. Kwa hivyo kulingana nawe ni kwamba jamii kidogo imetelekeza jukumu lao la kuzungumzia wasichana na hata vijana, maanake hizi dhulma ni katika jinsia zote mbili.
Ndio, ndio, jinsia zote mbili, yeah. Unakuta hata kama tuseme example, wale watoto kwa mila ya Wakikuyu kwa vijana wenye wanaenda kutailiwa, unakuta wanapelekwa pengine makanisani, wengine wanapelekwa instead ya kupelekwa kwa vile kitambo ilikuwa. Kwa hivyo wametelekeza ile culture, wametupa ile culture. Sasa sisi wanaishi kama watu wa ng'ambo, na sasa sisi, this is an African country, na hatuwezi kuwa tunaishi kama tuko ng'ambo, tunafaa kuishi kama tuko hapa. So kama ni watoto wanatairi, wanafaa kuenda kuongeleshwa na their uncles na wale wazee, wanaongeleshwa, wanaambiwa hivi ni vizuri, vile unafaa kutreat mwanamke ni hivi, vile unafaa kufanya mtu ni hivi. Wanawake nao tunafaa kushika watoto wetu wa kike. Kuna kitu mimi mtoto wangu siwezi mwambia, ila wewe ukiwa shangazi yake namleta kwako, kuna vitu utamwambia na utaweza kumweleza. Unaona? Lakini siku hizi unakuta hata sisi kama wazazi tumeachia watoto wetu wanajilea wenyewe, wanaitwa Gen Z generation. Unaona? So lakini sasa tukiangalia, yani tukiweza kuangalia sasa tuweze kuangalia, unaambia mtoto, sisi kitambo ungeniambia ati ninunue, unaniita niende Kweli ama uongo? Kwanza mama yangu angekuwa wapi? Lakini saa hizi unaona hata kama ukileta watoto unawaleta kwa hostel, ujui chenye anafanya, ujui chenye inaendelea. Huyu mtoto na yeye anaangalia, anaona mwenzake pale anaishi hii maisha, anako na human hair na yeye anataka. Unakuta sasa na wanaingia kwa hiyo kitu bila hawana ile knowledge ya kuambiwa na mtu yeyote.
Naam, naona Claire anataka kujihusisha katika swala hilo, ila kabla hujatupatia hiyo hoja yako, naomba kidogo nimsikize Jennifer. Jennifer, kutokana pengine na wakfu unaongoza, wakfu wa Waridi, unazungumzia wasichana vipi pale katika mashinani? Nyokabi amezungumzia kwamba siku hizi msichana nikikuona pengine warembeka, nataka kuishi yale maisha yako, yale masuala ambayo tunaita peer pressure kwa lugha ya Kimombo. Pengine mtazamo wako ama pale unapokaa na wasichana pale katika jamii, unaona kwamba masuala haya yanachangia kutokana na kwamba unataka maisha ya haraka, basi inabidi ukatumia zile njia za mkato.
Naam, asante sana, asante sana hata kwa mwaliko wako. Naam, vile wamesema ni kweli kabisa, ni kweli wasichana wanataka mambo ya haraka haraka, shortcut. But again, katika wakfu wa Waridi tupo na initiative inaitwa PADME ambao kwamba huwa naenda pale mashuleni na naweza kuongea na wasichana na pia nawapatia visodo ambao kwamba ni reusable, they last for 5 years. Na wakati naongea nao sana sana, unakuta both girls and boys, especially kwanza boys, unauliza nishapea visodo, anauliza mnataka nini, anasema sisi tuletee condom. Well, it means they are sexually active, na kumaanisha kwamba hata wakienda pale nje they already have that mentality. So vile tunaongea na wasichana kwamba kuna steps in life, you have to take those steps in life, na hakuna step utaruka. Na siku zote hata pale kanisani ilifundishwa, ukishairuka step moja ya maisha utarudia, utarudia, you'll have to repeat that class. So mimi nawaambia kila wakati ya kwamba ni lazima wa take step in life, na of course elimu ndio ya kwanza, wapate maarifa, wafundishwe, sio tu shuleni, mpaka pale nyumbani. Na siku zote mimi nawaambia wasichana ya kwamba chochote ambao kinakuja kwa haraka ni lazima kitaisha kwa haraka, na hakuna kitu cha bwerere katika dunia. Ni lazima mtu ajitume, mtu asome, na mwanamke akae independent. Yes, look for your money. Na siku zote nawaambia money has no gender. Get yours. Yeah, both men and women. Money has no gender. Get your money. So, and how are you going to get your money? Get education and a university and a college and get your own job and stand for yourself, because there is no gender in money.
Wamesema tu independent. Sasa wakati mwingine mtu atakwambia kwamba sina hiyo kazi ya kunifanya mimi niweze kujisimamia. Mtazamo wako kuhusiana na hilo, Claire?
Mara nyingi hapo tunaweza kujumuisha jamii kwa jumla ili tuweze wale ambao hawana uwezo wa kujisimamia waweze kupatiwa empowerment kidogo na serikali. Kwa tuna different parastatals zenye zina kama hii affirmative action ya Aisha Juma, hii ofisi yake inafaa kuwa kipaumbele kusaidia wakina dada ambao hawana uwezo wa kujisimamia na kuweza kuwauliza ni nini ambacho mnataka, nini ambacho mnaweza kufanya ili muweze msaidiwe, ili muweze kujisimamia. Jambo lingine ningeweza kusema hivi, nakubaliana na wewe Nyokabi. Wazazi wengi wameweza kuachia majukumu yao walimu, kila kitu wanataka walimu wafanyie watoto wao. They lack time with their kids. Like for example, single mothers, hatuna time na watoto wetu kwa sababu tunasema huyu aliniacha, sasa siwezi mpatia huyu baba mtoto ili akaweze kwenda kuzungumza na mtoto wake wa kike. We want to grow those kids on our own ways, which is impossible. Ningependa kuambia jamii na wazazi wawe kipaumbele kuzungumzia haya masuala. Hatuwezi pata mambo kama ya femicide tukiwa mstari mbele kuninio.
Naam, pengine Askofu, tueleze zaidi kuhusiana na njia ambazo zinaweza kuletwa pale katika jamii ili kudumisha masala ya uelewano miongoni mwa kina baba na kina mama. Maanake wakati mwingine utasikia wengine wanasema kunazo dhana na imani potovu kwamba kina mama pengine hawapaswi kufanya hivi ama hupaswi kufanya hivi, na pale ambapo unazidi mipaka unapata kwamba unashambuliwa, na haya mashambulizi wakati mwingine huwa yanapelekea maafa.
Okay, thank you. Wacha niseme hivi. Wakati Mungu alicreate binadamu, Hakudelegate, hakudivide ile kazi mwanamke atafanya, isipokuwa is only giving birth. Kwa hivyo hii kazi ingine yote it is to be shared, na ndio sababu Mungu akasema huyu ni msaidizi, lakini hakusema wewe unalima shamba usiku, huyu analima mchana, lakini maneno ya giving birth, ya multiplication akapatia mwanamke. So kwa hivyo familia ikishikana pamoja ni work out ile plan, kama watakuwa na watoto watengeneze vision ya watoto wao. Ile kitu imekosa ni hiyo management ya expectation ya watoto wetu, wasichana na wanaume. Lakini ukitengeneza vision ya hao watoto na ujue unataka waende wapi na uwafundishe wajue wao ni akina nani. Tuko na ile problem kubwa sana ni identity crisis. Hata sio hii maneno ya pesa ama ya nini, ni identity crisis. Yeah? The youth kwa hiyo age hawajijui. Kwa hivyo ni sisi kama wazazi tunajua how do we create a vision ya hawa watoto, because hao watoto ni wako na wako pia, kama vile uko wako na kipawa ile imekaa ndani, lakini kwa sababu hawajakomaa ya hawawezi kufanya nini, hawawezi sasa hiyo kipawa kufanya kazi, si ndio? So lazima to go back to the drawing boards, tuseme huyu mtoto Mungu amenipatia ni mine, hiyo kipawa ako nayo, then ni create vision ya hiyo kipawa. Lakini ku create vision pia ni vision, lazima vile nani amesema waende shule, because hiyo ndio the first step. Wakisoma waende shule wasome, ndio uset standards ya watoto ndio wa qualify. Lakini kazi ni ya mzazi kumanage hiyo process. Ile kitu imekosa sana kwa familia ni kumanage process ya watoto wetu, kwa sababu tunatupa, tunasema huyu afanye, huyu afanye, mama yake ndio atafanya homework, huyu ndio atalipa school fees, huyu ndio ananunua chakula. Lakini kazi ya Mungu na kazi ya kulea watoto na kubuild a strong family ni cooperative collaboration. Yeah? Kwa hivyo kama wazazi, kama wazee, najua wazee wengi kama kajioni wanaenda kunywa kapombe kidogo, lakini it is wrong kwa sababu kuna watoto wadogo. Hata kama uko single mother, huyu mzee mwenye huyu mtoto ako na responsibility kutoka kwa Mungu kuangalia huyu mtoto, yeah? Si ndio? Kwa hivyo hatuwezi kusema hii burden inawachiwa akina mama peke yao, inawachiwa kila wazee peke yao, lakini the biggest failure, wacha nikwambie, niseme ukweli, ni wazee wetu. That is where the problem is. Kama wazee wangeamka wajue wao ndio the priests na yeye ndiye king wa hiyo nyumba, akina mama hawana shida, watoto hawatakuwa na shida, because watoto wanaangalia the example ya wazazi. Kama example ni mbaya, basi na wao.
Siku hizi askofu mwataka tufanye ile wanasema 50-50.
Sio kugawana responsibility ni kusema you work together. Muna pool resources, muna pool ideas, muna pool upendo, mna pool pia kushare responsibility ya watoto, sio 50-50, sio mashamba hapa, lakini kuna kitu inaitwa spiritual need, si ndio?
Naam.
Na Mungu anataka hiyo spiritual need tuiaddress kwanza kabla ya kuangalia huyo mtoto ni pesa anataka, ni nini anataka, so that the kingdom ya family inakuwa together, because wakati uliacha bwana aliambiwa awache bibi akuwe kitu kimoja, hakuna sasa shared responsibility hiyo ati you work together.
Asante sana kwa kauli hizo Jennifer.
Yes.
Kuna maswala utapata kwamba wakati mwingine pengine mimi nimepitia kisa kama hicho, wewe umekipitia, ama watu wanaotutazama pale kuna watu wanafahamu pia watu ambao wamepitia visa vya dhulma, visa vya mauaji ya ukatili miongoni mwa kina mama. Kuna mtu ambaye jaribio kama hilo hakufariki, ameachwa na majeraha. Unapata kwamba huyo mtu kidogo hataki, ni kama maisha yake yamesimama. Akisikia oh, anapaswa kuwa na familia, anapaswa kutangamana na watu ama watu wa jinsia fulani, anaogopa. Sasa basi mimi swali langu kwako ni masuala gani ama ni njia gani ambazo tutazileta katika jamii ili kuhakikisha kwamba hao watu wanapona mwanzo kimwili na pia kihisia?
Asante sana. Kwanza kabisa ni kuomba serikali ihakikishe ya kwamba like recently I'm aware countrywide tuko na psychologists, 8,000 psychologists. So I would love the government work in each and every institutions, both the government and even the non-governmental one, waweze kuhakikisha kwamba kuna psychologist ambao wako pale ambao wanaweza saidia wale ambao kwamba ni victim Katika kuwa support katika hii duration, kwa sababu ni mbaya sana, na hiyo ndio inasababisha pia kukuwe na drift kubwa sana katika familia. Unakuta ya kwamba familia zinavunjika kwa haraka haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mwelekeo. After umekuwa katika kile kipindi, unakuwa una wasiwasi kwenda katika familia ingine ama kuwa kwa relationship ingine, lakini iwapo kutakuwa na enough psychologist support. Nimeona jana tu DCI, niwapongeze sana kwa sababu ya kushiriki katika hii ambao kwamba tupo hapa kwamba kukemea femicide. Wameweza pia wao kutoa namba ambao kwamba unaweza piga pale ukaweza kusaidika, na pia katika muungano mzima wa walio, nilikuwa one of the our organization was one of the participants ya hii femicide ya juzi, the march that we had on femicide juzi, na tuko na legal support pia ambao kwamba mwanamke pia mwanaume yote ambao kwamba anapitia katika hali hii ama amepitia katika dhulma ama ameponea, anaweza piga pale namba na akaweza kupatiwa support both legal na pia psychological. So ni waombe serikali na pia kupitia katika gender, the office of gender, the women rep, all the 47 women rep in the country, wao wachukue hili jukumu kama lao, wahakikisha kwamba katika mashule, katika institutions za kiserikali including pale mashinani, tunaweza kuwa na psychologist ambao wataweza kusaidia katika support kwa sababu hizi ziko. And for the women rep, can we have safe spaces, safe houses for hao watu ambao kwamba wamedhulumiwa, somewhere where a woman can run to instead of staying pale katika ile vita, aende akimbilie, asaidike, apone tena arudi baadaye.
Naam.
Unajua?
Asante sana Nyox, naambiwa kwamba nitamatishe, lakini kabla ya hilo tuzungumzie pengine swala la sheria na ilichoko ni kwamba hivyo visa vya watu kuuawa vipo tu katika jinsia za aina zote.
Ndio.
Unapata kwamba ni wakati pengine sheria iwepo ama itekelezwe na kuwekwa ili ukinapopatikana na makosa kama haya uhukumiwe kifungo ambacho pengine kitakuwa kinanifunza mimi kwanza nisiweze kutekeleza swala hilo. Maanake unapata kwamba juzi kuna huyo kijana ambaye amekamatwa katoroka kutoka Marekani, visa ambavyo unapata kwamba vimeshtakiwa nchini Kenya, mtu anapatiwa miaka miwili mitatu kisha anatoka na kuendelea kutekeleza swala hilo. Sasa kama mimi ni mtu ambaye ninapenda kufanya mambo kama hayo, naona nitahukumiwa tu kifungo kifupi tu alafu nije.
Cha kwanza, hizi vitu zinafanyika mpaka kwa watu wenye, kwanza zinaanzianga police station. Nitaongea hicho. Hicho ni kitu nimehudhuria mimi mwenyewe, nimehudhuria, yani nimeona, nimeshuhudia mimi mwenyewe. Kama police station ukiwa na hela umeenda umeshtaki rape, hawata kuhukumu na rape, wanakuhukumu na kesi ingine. Si unaona? Kwa hivyo kwanza tu deal na corruption. Unaona? Juu wewe kama mwanamke unaenda kama hauna hela hauwezi saidika kwa police station, kitu cha kwanza. Kwanza kama polisi wabadilishe jinsi, pia wao ni wazazi na pia wana watoto, wanafaa kubadilika na wasaidie wananchi, kwa sababu wako pale kwa zile ofisi kufanya nini? Kufanya hiyo kazi. Sio eti nikuje juu mtu amelipiwa ama nimeua. Nikifika pale instead of being charged with murder nakuwa charged with manslaughter. Kwa nini? Juu wamebadilisha, wameenda kwa DPP, wamefanya mambo yao. Unaona? Kwa hivyo tuangalie kwanza kwa DPP na tuangalie mambo ya police station. Kama nimekushtaki na rape, ikuwe ndio hiyo. Alafu pale kwa station tunafaa kuwa na social workers wenye wanafuatilia na lawyers wenye wanafuatilia whatever that is happening with the prosecure thing. Cause unakuta kama wewe kama polisi, huyu ni polisi ni yeye amenishika. OCS na OCPD wanashikana. Huyu mtu kama alikuwa ameshikwa na rape anaenda na kitu ingine, hataenda na hiyo kotini. So tunafaa kuwa na social workers hapo, tunafaa kuwa na watu wenye wanaangalia haki ya binadamu vile inaenda.
Yeah, Nyux, nafahamu kwamba hivyo ni visa ambavyo ni baadhi tu ya maafisa, sio wote, sio?
Naam. Ndio.
Na
Ndio.
Natumai tunakubaliana kwa sababu kwamba
sheria.
Ndio, ndio, ndio.
si maafisa wote ambao wanachukua hongo na kuwa visa kama hivi, ila
Ndio.
Ndio, kuna wengine wana yeah.
kwa wao wanafanya hivyo ni wakati ambapo watajifunza.
Naam.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha kipindi hiki. Mimi naitwa Gladys Mungai, studioni nimekuwa naye Dorcas Nyokabi karibu yangu, mkufunzi mkuu wa kuhusiana Na wakfu wa Dorcas Nyokabi Foundation. Karibu yake ni Jennifer Waruinge kutoka Waridi na Askofu Edwin Kimani, na mwishowe tunaye Claire Imali kutoka chama cha ANC akiwahusisha vijana. Kufikia hapo nasema tuonane tena mwendo wa saa 10 katika taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Kwa heri.